Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Viko viashiria vitano kuelekea uzinzi na uasherati. Unajua uzinzi sio bahati mbaya, uzinzi sio kuanguka, lakini mtu ambaye anaishi kwenye uzinzi ni mtu ambaye yuko kwenye mchakato, na huu ni mchakato thabiti kwa sababu kuna viashiria kadhaa utaviona. Leo nimekuandalia viashiria vitano ili uweze kujua kwamba uko kwenye mchakato wa zinaa au haupo kwenye huo mchakato. Na kiashiria cha kwanza ni hiki ambacho nimekiandika hapa, ni kukaa nje ya maono na makusudi. Watu wengi wanakaa nje ya maono na makusudi yao. Huku ni kutokuwa na kazi maalum ya kufanya. Tunapozungumzia maono, tunazungumzia vision, tunazungumzia mipangilio ya maisha yako. Watu wanashindwa kufikia hatima za maisha yao kwa sababu hawana mipangilio thabiti kwenye maisha yao. Lakini pia ni kusudi. Unapokuwa hulijui kusudi lako, ndipo ambapo unaingia kwenye mitego mingi ya shetani, kwa sababu shetani anawafuata watu wasiokuwa na kusudi, watu wasiojua kusudi lao na kuliishi. Kwa hiyo unataka kushinda zinaa, ni lazima ulijue kusudi lako na uanze kulitumikia. Usipotumikia kusudi, manake huna kazi, na uzinzi ni kazi ambayo shetani anampa mtu asiyekuwa na kazi. Kwa hiyo cha kwanza maono, lakini pia kusudi kwenye maisha yako. Tengeneza mfumo, usiwe mtu wa kufanya kila kitu. Lazima uwe na ratiba inayoeleweka, sio mtu wa kufanya chochote unachojisikia. Be specific, be focused. Na ukiweza kuwa specific na kuwa focused kwenye maono yako, hapo ndipo ambapo utaondoka kwenye huu mchakato wa uzinzi na uasherati. Kwa hiyo ishara ya pili ni kutazama kwa kutamani. Kutazama ni jambo moja, lakini kutamani ni jambo lingine. Hiki ni kiashiria cha pili ambacho unatakiwa kukiona, na ukishakiona utambue ya kwamba unaelekea mahali ambako sio kuzuri. Haruhusiwi kutazama, lakini hauruhusiwi kutamani ulichokitazama. Yesu anazungumza kwa habari ya zinaa, anasema kwamba imeandikwa kwamba usizini, lakini yeye anasema utakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye moyoni mwako. Maanake kutamani ni uzinzi. Kwa hiyo wewe ambaye una tamaa, hakikisha unaishinda tamaa. Na hapa kuna mtu anaitwa Daudi pia alitazama akatamani. Alimtazama mke wa Uria, alikuwa anaoga, alipomtazama hakuishia kumtazama, lakini akaenda kumtamani. Unapomwangalia maumbile ya mtu, aidha ni mwanamke au mwanaume, usimwangalie kwa namna ya kumtamani, mwangalie usoni, be focused, kwa sababu kuna mazingira unaweza ukatengeneza mwenyewe ya kutamani. Ishara ya tatu sasa, kiashiria ambacho kitakufanya ujue kwamba uko mahali ambako sio sahihi ni mazungumzo mabaya. Mazungumzo mabaya ni moja kati ya hatua, ni moja kati ya kiashiria kwamba uko kwenye mchakato wa uzinzi na uasherati. Mazungumzo mabaya ni pamoja na kusikiliza miziki ambayo ina matusi ndani yake, ina maelekezo mabaya na lugha chafu. Kwa watu wengi wameharibiwa kwa sababu ya mazungumzo mabaya. Mazungumzo mabaya yanaweza akawa pia unayafanya kupitia njia za kwenda kwenye mikutano ya watu wasiofaa, kaa na watu ambao wanazungumza mambo ya kidunia, unakaa nao, unapiga nao story, au kusoma vitabu ambavyo vinachochea. Mazungumzo mabaya ni mazungumzo ya kingono ambayo hayatakiwi, of course. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 anasema, wala msidanganyike, kwa maana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tabia za watu zinaharibika kwa sababu ya mazungumzo mabaya. Lakini kiashiria kingine cha nne ambacho nitakuletea leo ni mahusiano yasiyo sahihi. Mahusiano yasiyo sahihi. Kwa hiyo unaweza ukahusiana, lakini angalia mahusiano yako kama ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu kwa kuhusiana na mtu ambaye sio sahihi unashawishika kuingia kwenye uzinzi na uasherati. Watu wengi wameingia kwenye uzinzi na uasherati kwa sababu ya mahusiano. Ulikuwa na mwanaume, ulikuwa na mwanamke ambaye anakuchochea. Mnaitana majina ya kimahaba, darling, sweetheart, majina ambayo yanakuchochea. Kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 7 anasema, na wasii enyi binti za Yerusalemu, kwa pana kwa ayala wa porini, msiyachochee wala kuyaamsha mapenzi mpaka yatakapoona vyema yenyewe. Maanake kuna watu wanachochea mapenzi kabla ya wakati wake, na hivyo wanaingia kwenye uzinzi. Mchakato wa uzinzi na uasherati ni mchakato ambao unaweza ukaletwa na mahusiano yasiyo sahihi. Unakaa kwenye uchumba muda mrefu, unakuwa hauna maono na ndoa, na hiyo inaweza kusababishia wewe kuingia kwenye uzinzi na uasherati. Maanake kabla ya kuingia kwenye ndoa, hakikisha unakuwa na maono madhubuti, unakuwa una mwelekeo madhubuti, unakuwa unajua kwamba mahusiano haya yanatakiwa nipeleke kwenye ndoa. Vinginevyo utakuwa umejitengenezea wigo wa kuingia kwenye uzinzi na uasherati. Kiashiria kingine cha tano na cha mwisho ni kukaa mafichoni. Watu wengi wanaishi kwenye uzinzi na uasherati kwa sababu ya maisha yao ya kujificha mafichoni. Kukaa kwenye mazingira yasiyofaa usiku, nyakati za usiku. Mafichoni ni pamoja na kukutana na watu kwenye maeneo ambayo hayako sahihi. Unaenda kumtembelea mtu chumbani kwake na ni jinsia tofauti, kuna kitu unakitengeneza ambacho sio kizuri kabisa. Kwa hiyo watu wengi waliokaa kwenye mazingira ya mafichoni waliingia kwenye zinaa pasipo kujua. Kuna dada mmoja anaitwa Tamari, lakini kuna kijana mwingine anaitwa Amnoni, ambao hawa waliingia kwenye mazingira yasiyofaa na ilikuwa ni kwenda kupeana chakula, lakini chakula kikawafanya wao waweze kuingia kwenye uzinzi na uasherati. Kwa uzinzi na uasherati inaweza ikaletwa na mtu ambaye anakaa kwenye maficho, mahali ambako sio kuzuri, hapako open na ni jinsia mbili tofauti. Epuka kwenda kwenye maeneo ya guest, epuka kwenda kwenye maeneo ya bar, kaa kwenye maeneo ambayo ni salama na ya uwazi. Kwa hizi ni hatua tano kuelekea uzinzi na uasherati. Nimeandika vitabu viwili vya kuhusiana na mahusiano. Kitabu kimoja kinaitwa Ndoa Ninayoitamani, lakini kingine kinaitwa Apataye Mke. Tafuta hivi vitabu, vitakusaidia sana. Lakini pia kitabu cha Kusudi nimeandika kinaitwa Kuelekea Kusudi. Tafuta kupitia namba unayoiona hapo WhatsApp, nitakutumia hivi vitabu bure kabisa ili vikusaidie kuelekea mahali sahihi. Yusufu aliamua kuishinda zinaa na matokeo yake akafika kwenye hatima ya maisha yake. Kuna wengine leo hii hawaoni wanakotakiwa kwenda kwa sababu akili zao zimeharibika. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 32 anasema, azinia na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Kuna watu wengi ambao hawana akili leo kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Na nazungumzia akili za kimaisha, nazungumzia akili za maendeleo, nazungumzia mtu kuwa na focus na kuwa na mwelekeo kule anakoelekea. Kwa hiyo amua kushinda uasherati na uzinzi leo. Endelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kulike na kuomba uweze kulike video hiyo ili kuweza kusaidia watu wengi waweze kuipata. Lakini pia subscribe hapo chini, na ningeomba pia uniandikie kwenye comment jambo ambalo hujalielewa kuhusiana na haya niliyoyazungumzia na nitakujibu. Na kitu cha mwisho ningeomba unitafute kwenye namba hii hapo, nitakuunga kwenye magrupu ya WhatsApp, mahali ambako ninafundisha neno la Mungu, ninafundisha watu kushinda, lakini pia vitabu na audio nyingi ili uweze kupata na kubadilika maisha yao. Naitwa Charles Kabigumila. Shalom.